Na mtazamaji wa Global TV Online, karibu sana katika kipindi maalum. Jina langu naitwa Lucas Masungo. Basi leo niko katika newsroom yetu kama ambavyo unaona shughuli zikiwa zinaendelea hapa na wengine wakiwa wanaendelea kuchakata habari zao kama kawaida. Na tumetembelewa na mgeni hapa, na huyu si mwingine ni Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira pamoja na Vijana, Mheshimiwa Patrobas Katambi. Fahamu na wewe umekuwa sio mgeni kwetu, mara kadhaa umefika hapa. Lakini leo watu wanajiuliza Mheshimiwa Katambi imekuwaje tena kaja hapa? Na watu wanapokuona na hususan vijana, basi wanakuwa na maswali yao yale ambao wanatamani uyajibu. Sasa mimi kwa niaba yao wacha niyazungumze ili uweze kutupatia majibu. Hivi karibuni Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI imetangaza ofisi ya Waziri Mkuu, yes, imetangaza kwa maana ya ajira mpya. Ajira mpya ambazo zimekuwa zina maneno mengi sana. Na moja kati ya maneno kwanza ni idadi ya watu waliojitokeza kuomba. Huhitajika watu karibu 6,000, huhitajika watu 89,000 maombi. Lakini jambo lingine, kumeibuka uzushi au uvumi wa hivi karibuni kwamba upatikanaji wake umekuwa ni kama una mashaka hivi, kuna kujuana na vitu kama hivyo. Pengine kwako sasa kwenye wizara yako mnafanyaje ili kuweza kuhakikisha kwamba haya yanatatuka?
Kwanza niseme kama tunazungumzia ajira za walimu ambazo Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa, ambaye ameona kwamba atoe nafasi hizo 6,000 ni za kujaza nafasi zilizo wazi kwa waliostaafu, kwa waliochukuliwa na Mwenyezi Mungu waliotangulia mbele za haki, lakini pia walioacha kazi kwa sababu mbalimbali pia, kwamba zijazwe sasa ili kupunguza ombwe au upungufu wa walimu kwenye shule. Na amefanya hivi kwa kweli kwa ujasiri mkubwa tu, kwa sababu unafahamu mwaka wa fedha wa bajeti ulishapita, lakini amesema bado hapana, tuajiri kwa sababu kujaza zile nafasi. Of course kulikuwa kuna mishahara yao na nini na kadhalika, lakini hizo arrangements zifanyike. Na niseme tu kwamba haliko moja kwa moja chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Sisi ni waratibu kwenye masuala ya ajira, lakini wanahusika na ajira ni ofisi ya Mheshimiwa Rais, utawala bora na masuala ya nini, utumishi na utawala bora. Na sambamba na hilo, wanaoenda kupata zile nafasi ni TAMISEMI kwa maana ya nafasi hiyo. Kwa hiyo maana ofisi ya Rais TAMISEMI na ofisi ya Rais utumishi na utawala bora wanahusika moja kwa moja. Sisi ni kwenye swala la uratibu tu na zoezi kuangalia kama wasimamizi wa sera, kama ofisi ya Waziri Mkuu, utendaji na usimamizi wa shughuli zote za serikali. Sasa hapo kweli ni kwamba niseme eneo moja, tumekuwa tukiona kwenye mitandao kwamba kuna malalamiko kwamba labda ajira zitatoka kwa upendeleo, kuna malalamiko kwamba labda watapewa watu ambao wanajitolea, lakini kumekuwa na malalamiko kwamba labda pengine mchakato labda hauko huru na nini. Mimi niseme katika utumishi wa umma, unapotaka kuingia kwenye utumishi wa umma, sheria inayosimamia utumishi wa umma kwanza ni sheria ya utumishi wa umma, na inaeleza ikiendana kabisa na katiba ibara ya 13 kwamba kusiwe na discrimination, kwa maana ya upendeleo. Usiwe na upendeleo wa aina yoyote, sio wa kikabila, sio wa rangi, usiwe wa hali zetu za kiuchumi, usiwe upendeleo wa hali za mwili, labda za kimaumbile, kibiolojia, labda wa kike wa kiume, kusiwe kwa maana ya jinsi upendeleo, lakini kusiwe na upendeleo wa huyu mlemavu, labda mtu mwenye watu wenye ulemavu, kusiwe na upendeleo kwamba huyu ni ameathirika labda na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi au vinginevyo. Upendeleo ni marufuku kwa ujumla. Hata ukienda kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi inakemea hilo. Sasa msingi wa kuajiri ni kwamba matangazo hayo baada ya tamko la Mheshimiwa Rais kutoa ajira yatatolewa nchi nzima, na ni jambo la wazi kwa kila Mtanzania mwenye sifa na aombe, na ratiba zitatolewa pale na ofisi ambayo inaonyesha kabisa una apply wapi, kwa katibu mkuu utumishi. Na kwa kufanya hivyo ukishaomba, ndipo sasa TAMISEMI na utumishi watakuwa na timu sasa ya kuchuja maombi. Na maombi haya hayambagui mtu yoyote, ni yoyote ambaye anaona ana sifa ya kuwa mwalimu ayapeleke. Lakini kilichozungumziwa hapo katikati ni maombi ya waheshimiwa wabunge bungeni ambao ni wawakilishi wa wananchi, kwamba kwenye maeneo yao mengi, nikiwemo mimi kama mbunge wa Shinyanga mjini, kuna vijana ambao walikuwa wanajitolea kufanya kazi, kwamba tuwaangalie nao kwa jicho la nini, la huruma, la kibinadamu, la hidaya, hisani, la kiungwana na huruma. Haimaanishi kwamba kwa kuangalia hawa maana yake ni wale wote ambao hawakuwa wanajitolea wamekosa fursa. Sio sahihi. Usahihi wake ni kwamba wote watapimwa kwa vigezo na sifa Yoyote mwenye sifa ya kuajiriwa kuwa mtumishi wa umma, tutafuata sheria ya utumishi wa umma, lakini pia vigezo vilivyowekwa kwa maana vya viwango vya ufaulu, vyuo ambavyo vinafahamika, ambacho amekisoma, sio elimu ya kuungaunga hivi afu tupeleke ukasomeshe watoto wetu. Kwa hiyo hiyo mchujo. Lakini pia idadi ya watu 6,000 si haba, ni kubwa. Lakini waliomba ni 86, ni kuonesha tu kwamba kuna uhitaji mkubwa, ambapo haimaanishi kwamba ni kwa nchi nzima, ni hizo nafasi tu. Kwa sababu kumbuka bado kuna kada ya sheria, kuna majaji. Juzi Mheshimiwa Rais ameteua wengi sana, kulikuwa kuna ombwe kule, tunategemea kupata askari wengine tena, polisi wa kutosha, uhamiaji, jeshi la wananchi, kote kule zitatoka ajira baadaye. Nadhani baada ya mwaka huu wa fedha tutatoa tena ajira kwenye maeneo ya kilimo, watakaofanya kazi wizarani, kwenye sekta binafsi pia huko tunazidi kutanua, na ndio maana umeona maelekezo ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan yamekuwa extensive, kwa maana ya kwamba hadi sekta binafsi iwe sehemu kubwa ya kuingiza vijana kwenye ajira. Lakini bali na hapo parastatals, hizi parastatal na pamoja na government agencies ziwe sehemu pia ya kukuza ajira. Kwa mfano taasisi za serikali, mfano kuna TANESCO, kuna NSSF, PSSF na mashirika ya umma kwa ujumla, TPA na kadhalika na kadhalika, nayo yawe na sera ya kuingiza vijana kwenye ajira wa moja kwa moja, lakini pia wale ambao sio za moja kwa moja, na ilete economic multiplier effect. Na ni agizo la serikali la Mheshimiwa Rais pamoja na makamu wa rais na waziri mkuu katika huu utatu mtakatifu wamesema ambacho tunapaswa kukifanya hata kwenye wizara tunavyopitisha bajeti. Kila bajeti inayopitishwa kwenye wizara ukaona inapigiwa makofi imepita, lazima watuletee ripoti ofisi ya waziri mkuu na kupitia waziri wa fedha na mipango kwamba fedha wanazopewa za budget zikalete multiply effect ya kuonyesha idadi gani ya ajira zitazalishwa kwenye wizara zao katika kila miradi ya maendeleo ya kudumu na isiyo ya kudumu, lakini pia katika mipango ya kuajiri ili ajira za Watanzania ziweze kupatikana. Kwa hiyo kwenye eneo la ajira nadhani tumeona tu ile eneo moja la ualimu. Wameomba hadi wanasheria, unajua hiyo? Wameomba hadi watu wa sociology kwamba wanaweza wakaomba zile nafasi. Wameomba, lakini specifically ni kwa ajili ya walimu na sehemu ambazo za kujaza nafasi. Nakumbuka ni kwa ujumla shule za msingi na sekondari kuziangalia. Kwa hiyo ninaweza nikasema kwamba ndio wameomba zaidi ya 89,000, lakini nafasi ni 6,000. Uhitaji ni mkubwa kwa sababu wapo pia ambao wakati wanaoomba wapo ambao waliwahi kuwa serikalini na wametoka, wanataka kurudi tena. Kuna sababu nyingi ambazo zinasababisha hivyo. Lakini pili, kuna eneo jingine ambalo tulichukulia tu kwa ujumla. Tanzania ukisema uhaba wa ajira, kuna masuala ya kazi pia. Ile inaweza ikawa ni sehemu mojawapo. Nakumbuka kuna kipindi cha nyuma watu waliomba nafasi za immigration wakatokea kama 100,000 na kitu hivi, lakini nafasi zilikuwa zinahitajika 13,000 tu au ngapi. Ilikuwa chini ya 8,000 nadhani. Sasa unaweza ukaona kwamba ni mahitaji tu ya watu. Kuna wakati wengine ameamua kujiajiri, anafanya kazi yake, lakini baadaye anataka arudi labda pengine kwenye utumishi wa umma. Lakini haiakisi wala haileti uhalisia wa kwamba eti vijana labda hawapati ajira. Kwa sababu hata ukiangalia kwenye statistical data kwa sasa ambazo zisizo rasmi sana, lakini tunaendelea kuzifanyia utafiti, idadi ya vijana katika utumishi wa umma ni kubwa kuliko watu wazima, na wengine wamestaafu, kwa hiyo hamna wazee. Kwa hiyo ukiangalia tuko zaidi ya 65% vijana kwenye utumishi wa umma. Ukienda bungeni, Mheshimiwa Spika Job Ndugai alisema naye pia kwa bunge lake yeye atatoa tamko rasmi. Kwa sababu bunge hatuwezi kulisemea sisi upande wa serikali, hiyo ni mamlaka nyingine, ni muhimili. Lakini pia upande wa mahakama vile vile hatuwezi kusemea. Lakini kwa macho tu yetu ya kawaida ya nyama, kwa kufanya utafiti, ukiangalia bungeni mle unaweza ukaona idadi gani ya wazee au vijana ndio wengi. Kwa tunasubiri tu pia na wenyewe, nadhani matokeo yake yatatufurahisha hasa vijana. Lakini tunaenda kwenye eneo jingine ambalo unaweza ukaona kwamba ajira zimezalishwa kiasi gani. Mwaka 2015 2020, kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ziliahidiwa ajira 8,000 na hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli na Mama Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais, pamoja na Isidori Mpango ambaye leo makamu wa rais alikuwa wakati huo waziri wa fedha. Ajira hizo zilitekelezwa na ziada. Zilipatikana ajira zaidi ya hiyo milioni 8, zilipatikana milioni 12 na laki 4 na ushehe. Na ziko katika record. Na aliyeleta record, mnafahamu serikali hii sasa tunafanya kazi kwa facts and figures, sio udanganyifu, ni uhalisia. Zipo zinaonekana kwa statistical data kwa sababu kazi ile ilifanywa na ofisi ya Wizara ya Fedha na Mipango ambayo alileta record ya kwenye taasisi zote za wizara kiasi gani ajira zilionekana kwa vijana, lakini pia kwa watu wakati umri wakati, na pili kwenye miradi mikubwa ya maendeleo. Kwa mfano tuna ujenzi wa SGR, hii Standard Gauge Railway, reli ya kisasa, kwenye ujenzi wa bwawa la Nyerere la umeme, la kufua umeme megawatt karibia 2115, lakini pia kuna ujenzi pengine miradi hii mikubwa, na sasa tunakuja kwenye bomba la mafuta. Hizo ni ajira ambazo zipo za kudumu na zisizo za kudumu, lakini tuna zile rasmi ambazo tunazisema sasa ni official za serikali ambazo zinatolewa. Huko kote ukijumlisha ujumla wake zilizidi ile idadi kutarajiwa. Na sasa hivi tunatarajia kwa kipindi cha mwaka 2021-25 ambapo sasa Mama Samia Suluhu Hassan anaendeleza kazi kwa spidi kubwa, maana yake huu hatua aliyoichukua ya kusaini mikataba wa bomba la mafuta Tohima lita create ajira zaidi ya milioni 1 katika namna tofauti, na tutazidi kuwaeleza kwa sababu hizi ni jambo public. Kwa niwaambie tu vijana kwamba tusiumie sana kwamba labda fursa ile tumeikosa. Kuna fursa nyingine nyingi ambazo zitakuwa created. Na niseme, unaweza ukasema Tanzania labda kuna changamoto ya ajira na nini. Sisi tuna utajiri wa kazi kuliko ajira. Kazi zipo. Kazi ni jukumu au wajibu wowote ambao unaweza ukaufanya aidha kwa kutumia akili au maarifa yako, kwa vitendo au kwa mawazo au kwa maandishi, ama kwa kufanya kazi na nguvu kazi na weledi au taaluma, ili iweze kukupatia kipato.
Mheshimiwa Naibu Waziri, hapo hapo hivi karibuni limeibuka kelele kuhusiana na gharama kubwa za bando ambazo tunafahamu vijana wengi sana wamejiajiri kwa kutumia mitandao ya kijamii ambayo inahusisha matumizi ya internet, na gharama bado zinaonekana kuwa ni kero. Pengine hili kwako kwenye wizara yako, mmewasiliana na wizara husika kuona namna gani ambavyo mnaweza mkalidhibiti hili ili vijana wajiajiri kama ambavyo unazungumza kwa sasa?
Ni sahihi sana. Kwenye eneo hili la bando, sitaki kuwa msemaji sana mkuu kwa sababu kuna wizara husika ambayo inahusika na masuala ya teknolojia, habari na mawasiliano. Wizara ile husika inayohusika na masuala ya mawasiliano, ya teknolojia, lakini pia masuala ya habari. Lakini nini niseme? Ninatambua kwamba tayari wizara kupitia waziri mwenye dhamana ndugu Dr. Ndugulile, lakini pia naibu wake Injinia Kundo, wameshaanza kulifanyia kazi kama agizo. Litolewa agizo na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pili liliingia kwenye mjadala wetu. Hata sisi wabunge, hata mawaziri tulijaribu kuliona kama la tofauti. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba ni labda wa vijana tu ndio wanasema hilo, hapana. Kila mmoja alikuwa na concern kwenye swala la kuongezwa kwa bando, kwa sababu kumbuka bando zinamgusa kila mtu. Kuna mwingine kazi yake yeye ni kuuza vitu online, kuna mwingine kazi yake yeye ni habari, kuna mwingine amefungua TV, kuna mwingine kazi nyingi katika bando, mawasiliano na kadhalika na vitu kama hivyo. Kwa kuna faida na hasara pia. Wapo wale ambao pia na wenyewe huwa hatuna kazi ya kufanya, kazi yetu ni kutukana tu humo bila kujua sababu na nini, na wenyewe naye ni mnufaika kwa namna moja au nyingine. Lakini sisi pia naye tunamshukuru kwa sababu wakati mwingine labda kwa matusi mabaya ambayo tutachukua sheria kali za kisheria, lakini kwa constructive criticism, yani ukosoaji ambao ni wa kujenga, hatuna shaka na hao kwa sababu wanatusaidia kwenda kupambana na pale palipo na tatizo. Sasa hili swala la bando limeshaanza kufanyiwa kazi, na nadhani hata mnakumbuka hata mwenyekiti wa UVCCM Kheri James siku moja nikiwa kwenye kikao alizungumza akaelekeza serikali nini cha kufanya kupitia wenye viti wote katika baraza kuu la Chama cha Mapinduzi la Umoja wa Vijana CCM. Nilishukuru na nilifurahi kwa sababu nilikuwa nadhani wakati ule nilikuwa waziri au naibu waziri peke yangu mle kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo alinipa maelekezo yale ambayo kimsingi ilikuwa ni kuyapeleka sasa kwenye chama kwa sababu kureflect ilani, lakini pia sera na mipango na mikakati ya serikali. Kwa hiyo nilifikisha kwa waziri mwenye dhamana husika, na bahati nzuri kusha kuanza kufanyiwa kazi. Na unakumbuka kuna kipindi baada ya kelele au malalamiko haya, wakati mwingine tukitumia neno kelele labda inakuwa sio nzuri sana, lakini malalamiko haya yalipokuwa tuli mamlaka kupitia wizara TCRA ilitoa msimamo na mwongozo kwa maandishi, nadhani mnakumbuka kwamba swala hili linashughulikiwa kwa sababu mambo ya kupanda bando kushuka linaendana pia na uchumi wa nchi na hali ya dunia, masuala ya satellite huko na nini, wataalamu hawa wanaweza wakakuambia zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaangaliwa kwa wivu na umakini mkubwa, kwa sababu linagusa, ukizungumzia masuala ya bando pamoja na mitandao, linagusa pia mifumo yetu katika kazi, utunzaji wa data za serikali, lakini pia utunzaji wa data za kibenki, taarifa zote muhimu. Kwa hiyo si jambo jepesi hivi, hatulichukulii hata kidogo kwa utani kama serikali. Tunalipa uzito mkubwa. Sema kwa sababu linafanyiwa shughuli, linafanyiwa kazi, kwa kipindi hiki tuwe na uvumilivu, kwa sababu tusitamani sana liamliwe haraka. Likiamliwa haraka likaleta shida, nayo pia ni tatizo, na athari zake tutazipata hata sisi tunaolalamika. Lakini pia likiamliwa kwa kuchelewa nalo litatuumiza.
Kwa hiyo nadhani liamliwe kwa kasi na bila kuharibu ubora na msingi ya kiuchumi, lakini pia faida ya taifa. Kwa hiyo hilo linafanyiwa kazi. Liko.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.